Pesa ndio tuhakikisha kwamba stima inapatikana kwa nyumba ya kila mtu. Tunaelewana watu wa Eriare? Vile vile mimi nimekuja hapa maneno ya tatu, nimekuja maneno ya stima, ya barabara. Si barabara ni muhimu, eh? So hiyo barabara nimeikujia leo kwa sababu hiyo barabara imetusumbua sana, na huyu Karemba amenihangaisha. Mara namkuta kwa gate anasema barabara, mara anaandikia mimi SMS anasema barabara, mara anaandika hata WhatsApp anasema barabara. Si huyu mtu amenisumbua jameni, mtamwambia anipeleke polepole eh? Mnataka anikimbize? Ah, bana. Anyway, so nimekujia hiyo barabara yenu, na sio barabara ya hapa peke yake, tuko pia na barabara ya kule Mbere na tuko barabara ingine ambayo kwa sababu najua mliniambia ya kwamba tutengeneze barabara, turahisishe usafiri, ndio muweze kufanya biashara, msukume mazao yenu ifike madukani kule sokoni, si namna hiyo? Ndio tuweze kupeleka Embu na Runyenjes na Kenya mbele, sawa sawa. Vile vile mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba hapa Runyenjes tunawajengea soko mbili. Tunajenga soko kubwa sana pale Runyenjes, si ndio? Na tunajenga soko ingine kule Ugweri. Ama ulisema wapi wewe Karemba? Ugweri. Na soko ingine Karurumo. Sasa kumbe ni tatu kwa constituency moja. Kweli nyinyi mmebeba kubeba. Anyway, so nimekujia hiyo kazi sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba nimeona watoto tuko nao, lakini hao watoto wote tunawasomesha. Lazima watoto wetu wasome, na ndio sababu tuliajiri waalimu 56,000 wapya last year, na mwaka huu tena tumeweka pesa kwa budget ya kuajiri waalimu wengine 20,000 kwa sababu tunataka hawa watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma, na hatutaki mtoto aende shule apate hakuna mwalimu. Tunaelewana jameni? So mimi nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Asanteni sana kwa imani yenu, na mimi nataka niwahakikishie sisi wote ni timu moja, kutoka huyu.